Watatu au wanne au watano, mnasema sasa sisi tutakuwa tunaweka akiba ya fedha kila siku kiasi fulani, na tutakuwa tunapeana ripoti. Mkatengeneza group la WhatsApp, mkawa mnapeana ripoti kwamba kila mtu atatakiwa kutuma muamala au kutuma uthibitisho kwamba kweli ameweza kuweka akiba, si ndio? Au mnakutana kila jioni, labda muda fulani, saa 3, saa 4, saa 5, mnakutana sehemu, mnapeana nini feedback kwamba leo umeweka ndio, wewe umeweka ndio, leo umeweka ndio. Au mnakuwa mnatumiana message, bwana, kabla haijafika saa 4 kila mtu anatakiwa awe ameshawatumia wanakundi wote kwamba nimeweka akiba, na anatakiwa aseme kiasi alichokiweka. Hiyo ni njia ambayo inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo mkifanya hivyo itasaidia kuweza kutengeneza mfumo tunaoita mfumo wa kukuwajibisha kuweka akiba, iwe unataka au hutaki, as long as mmekutana kundi la watu ambao mna nia moja. Kumbuka kanuni ya maisha tunasema hivi, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na watu. Na watu waliowahi kufanya makubwa ni watu waliokuwa na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nyerere aliwahi kusema kwamba hata kama umoja hautatufanya tuwe matajiri sana, umoja utatusaidia tusiwe wanyonge. Usipende kujitengatenga, unakuwa na matatizo peke yako peke yako, no. Tafuta watu ambao mnaweza mkaorganize pamoja, mkawa na nia moja, mkawa na lengo moja, mkawa mnaamua mnaweka akiba. Aidha kila wiki, mwisho wa wiki mnakutana mnapeana ripoti, au kila mwezi, mwisho wa mwezi mnakutana mnapeana ripoti.